Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru Bwana Yesu Kristo kwa neema yako uliyotupatia siku ya leo. Pokea sifa na utukufu Bwana Yesu Kristo, kwa maana unaweza yote. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Karibu Roho Mtakatifu tuhudumie siku ya leo. Tuko tayari kusikia, tuko tayari kuokolewa, tuko tayari kujifunza, tuko tayari kubadilika. Ninaomba Bwana Yesu, kamata nafsi zetu, kamata roho zetu, tupatie neema kurithi uzima wa milele. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amina. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wana wa Mungu mnaofuatilia kipindi hiki, Mungu awabariki sana. Somo hili ambalo tunaenda kujifunza siku ya leo ni mwendelezo wa somo ambalo tulilianza, ambalo linaitwa Ubatili Mtupu. Ubatili mtupu. Mambo yote ya kidunia ni ubatili na kujilisha upepo. Ubatili mtupu. Ubatili mtupu. Mambo yote ya kidunia ni ubatili na kujilisha upepo. Hili ni somo ambalo tumelianza na mpaka sasa tumefikia sehemu ya 6. Tulianza sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, sehemu ya tatu, sehemu ya nne na ya tano. Hii sehemu ambayo tumefikia sasa ni sehemu ya 6. Basi nikutie moyo kwamba wewe ambaye unafuatilia somo hili hujapoteza. Umepata faida kubwa sana mbele za Mungu. Basi endelea kufuatilia somo hili, utaendelea kupata siri mbalimbali, siri mbalimbali. Basi tuangalie kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 6 mstari wa kwanza. Mhubiri sura ya 6 mstari wa kwanza. Imeandikwa, kuna baa nililoliona mimi chini ya jua, nalo linawalemea wanadamu kwa uzito. Narudia tena. Kuna baa nililoliona mimi chini ya jua, nalo linawalemea wanadamu kwa uzito. Mtu aliyepewa na Mungu mali na ukwasi na heshima, hata asipungukiwe na kitu chochote kwa nafsi yake katika yote anayotamani, katika yote anayoyatamani, walakini Mungu hamwezeshi kula katika hizo, bali mgeni hula. Hayo ndiyo ubatili hasa, nayo ni ugonjwa mbaya. Tunaona hapa Biblia inaelezea kwamba kuna baa nililoliona chini ya jua, nalo limewalemea wanadamu kwa uzito. Yaani kwamba mtu amepata mali nyingi sana, kama ni fedha za kupita kawaida anazo, kama ni majumba ya kupita kawaida anayo, kama ni magari ya kupita kawaida anayo, kama ni viwanja vya kupita kawaida anavyo, kama ni mashamba amelima ya kupita kawaida anayo, viwanda anavyo, makampuni anayo. Lakini hapa Biblia inatuambia kwamba mstari ule wa pili, mtu aliyepewa na Mungu mali na ukwasi na heshima, hata asipungukiwe na kitu chochote kwa nafsi yake katika yote anayo yatamani, walakini Mungu hamwezeshi kula katika hizo, bali mgeni hula. Hayo ndiyo ubatili hasa, nayo ni ugonjwa mbaya. Yaani mtu ana mali nyingi lakini hawezi kula katika mali zile. Unakuta mtu ana kila kitu lakini anaambiwa utakuwa hauli chumvi, yani ana kisukari. Utakuwa hauli chumvi, haunywi sukari, yani hauli vyakula vyenye sukari sukari, vyenye chumvi hivyo. Mafuta utakuwa utumii.
Yaani yeye chumvi hatumii, sukari hatumii, mafuta hatumii, nyama hatumii. Sasa huyu mtu anakula nini? Na zile mali ambazo amejilimbikizia ni mali ya nani? Faida kwa nani? Lakini hiki kinasababishwa kwa sababu huyu mtu amemwacha Mungu. Amepigwa pigo kwa sababu amemwacha Mungu. Angemtegemea Mungu, Mungu angemponya. Lakini pia ni njia mojawapo ambayo Mungu anaitumia kwa ajili ya kukomesha jeuri, kwa ajili ya kukomesha kiburi, kwamba japo kwa huyu mtu ana hivi vitu lakini nimkomeshe, akila anakufa. Yaani mtu ambaye ana pressure kama hizo, visukari, akiforce kula vyakula vya mafuta, kaforce anakufa. Sababu cha kwanza hana Mungu. Lakini fuatilia, kama ni mtu mwenye Mungu na ikatokea bahati mbaya akapata ugonjwa huu wa sukari na pressure, Mungu ukiomba Mungu anamponya. Lakini pia ukimwombea hata asipopona, anakuwa na amani. Yaani uzuri wa mambo ya kimungu ni kwamba unakuwa na amani na kila kitu ulicho nacho. Ndio maana Biblia inasema mjue Mungu sana ili uwe na amani, hapo ndipo mema yatakapokujia. Mema yatakujia. Watu wanaomjua Mungu wana amani. Hata kama unaumwa una amani kabisa, una amani yote. Fuatilia watu waliookoka, hata kama anaumwa ana amani, ameshinda njaa ana amani, hana chakula ana amani. Hii ndiyo amani inatokana na Mungu, amani ya Roho Mtakatifu mwenyewe. Lakini mtu ambaye hana Mungu hana amani. Hata angekuwa na vitu vyote, amani hakuna. Amani hakuna. Yaani muda wote tu akili yake inawaza uharibifu. Huyo mtu amepungukiwa na kitu kimoja tu, amani ya Roho Mtakatifu. Sasa hii ni baa nililoliona chini ya jua. Yaani huyu mfalme anaelezea, mhubiri anaelezea, kuna baa nililoliona mimi chini ya jua, nalo linawalemea wanadamu kwa uzito. Kweli huu ni uzito, ni hatari. Huu ni uzito. Hapa anasema hivi, mtu akizaa watoto 100 akaishi miaka mingi, nazo siku za maisha yake ni nyingi, lakini nafsi yake haikushiba mema. Tena ikiwa zaidi ya hayo amekosa maziko. Mimi nasema heri mimba iliyoharibika kuliko huyo. Hey. Yaani huyu ni mtu amejifurahisha kwa anasa za kila aina, amezaa watoto wengi, ameishi miaka mingi, lakini moyo wake haujapata mema. Yaani ameishi kwa maovu. Ameishi kwa maovu. Biblia inasema heri mimba iliyoharibika kuliko mtu huyo. Ndugu yangu, nikwambie kitu kimoja. Kuleta faida duniani sio kujenga majumba mengi. Kuleta faida duniani sio kununua magari mengi. Kuleta faida duniani sio kumiliki mali nyingi. Kuleta faida duniani ni kumtumikia Mungu na kuishi maisha matakatifu na kulitumikia kusudi la Mungu la maisha yako. Hapo ndo unaita faida duniani. Sasa huyu mtu ni kwa nini Biblia inasema ni heri mimba iliyoharibika kuliko mtu huyo? Maana yake amepoteza muda. Hata kama ungekuwa na fahari kiasi gani, watu wote wanakupigia saluti, yaani wewe umepoteza muda. Haufai. Yaani ni heri usingezaliwa. Biblia inasema ni heri mimba iliyoharibika kuliko mtu huyo. Ni heri mimba iliyoharibika kuliko mtu huyo. Hata kama mtu angekuwa tajiri kuliko watu wote, akifa akaenda jehanamu, ni heri mimba iliyoharibika kuliko mtu huyo. Hata mtu angekuwa gaidi mkubwa kiasi gani, yani akitokea watu wote wanakimbia, wanatawanyika. Hata angekuwa na kifua kiasi gani, yani anaua watu sana, yani anaona yeye ndio bouncer. Lakini heri mimba iliyoharibika kuliko mtu huyo. Hata angekuwa ni mtu mwenye kiburi kiasi gani, ana vifaru, ana kila kitu, yani mizinga, akitokea ni vita inaiva, Akitokea kwenye taifa lolote, hata kama lina nguvu kiasi gani, taifa linatawanyika, wanamuogopa, anaogopwa na watu wote. Lakini Biblia inasema ni heri mimba iliyoharibika kuliko mtu huyo. Ni heri mimba iliyoharibika kuliko mtu huyo. Hafai. Amekuja duniani kuitia hasara dunia. Amekuja kuitia hasara dunia, hauna faida yoyote. Faida iko ndani ya Yesu Kristo. Mtu yeyote ambaye hamwamini Yesu kuwa ni Mungu, huyo mtu ni heri mimba iliyoharibika kuliko mtu huyo. Ni heri mimba iliyoharibika kuliko mtu huyo. Yaani hiyo huja katika ubatili na huenda gizani, nalo jina lake limefunikwa giza. Tena haikuliona jua wala kulifahamu. Basi hii imepata kustarehe kuliko yule. Naam, ajapoishi miaka 1000 mara mbili, asijiburudishe kwa mema. Je, wote hawaendi mahali pamoja? Kazi yote ya binadamu ni kwa kinywa chake, walakini hata hivyo nafsi yake hashibi. Kwa maana mwenye hekima hupata faida gani kuliko mpumbavu? Au maskini ana nini kuliko yeye ajuaye kwenda mbele ya walio hai? Heri kuona kwa macho kuliko kutangatanga kwa tamaa. Hayo nayo ni ubatili na kujilisha upepo. Na awe kitu chochote, aliitwa jina lake zamani za kale, naye amejulikana kuwa ndiye mwanadamu, wala hawezi kabisa kushindana na yeye aliye na uwezo kuliko yeye mwenyewe. Basi kwa kuwa kuna mambo mengi yaongezayo ubatili, mwanadamu hufaidiwa nini? Kwa maana ni nani ajuae yaliyo mema ya mwanadamu katika maisha yake? Siku zote za maisha yake ya ubatili anayoishi kama kivuli. Kwa maana ni nani awezaye kumweleza mwanadamu mambo yatakayofuata baada yake chini ya jua? Tuangalie kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 5 mstari wa 13. Hapa tunaendelea kuangalia ubatili ambao wanadamu wanajitabisha katika huo. Ubatili ambao wanadamu wanajitabisha sana katika huo. Mhubiri 5:13. Kuna na baraa mbaya sana niliyoiona chini ya jua, nayo ni hii: mali alizoziweka mwenyewe kwa kujinyima, na mali hizo zimepotea kwa bahati mbaya, naye akiwa amezaa mwana, hamna kitu mkononi mwake. Aisee, hili ni baraa kubwa sana. Yaani Biblia inasema kwamba kuna na baraa mbaya sana niliyoiona chini ya jua, nayo ni hii: mali alizoziweka mwenyewe kwa kujinyima. Yaani mtu amejinyima kwa gharama kubwa. Amejinyima kuficha mali, kutunza mali, lakini zimepotea kwa bahati mbaya. Ni balaa kubwa sana. Sasa watu wengi hawajui hizi mali zimepotea kwa bahati mbaya maana yake ni nini. Kuna mtu unaweza ukawa na mipango yako tu ya maisha. Mtu akikwambia twende kanisani, anakuambia anapambana na maisha. Twende uokoke, mimi nakula ujana. Yaani hivyo hautaki kwenda kwa Yesu.
Kuokoka. Lakini umejitabisha, unataka kujenga nyumba. Nyumba yenyewe umepiga mahesabu inajengwa kwa milioni 10. Umefikisha milioni 9. Anatokea mwizi anabeba zote usiku. Kuamka hakuna hata 100. Mtu anakuambia twende kanisani. Ah, mimi bwana sina muda wa kuja kanisani. Uokoke wache dhambi. Ah, wanaookoka ni wazee. Unaongea maneno ya kufuru. Unaongea maneno machafu sana. Lakini umejikusanyia mali. Unataka kununua gari na gari umeambiwa linauzwa milioni 20, unaanza kukusanya. Unakaribia kukamilisha kabisa huko milioni 18 pale. Anatokea mwizi anabeba zote. Au unainunua gari. Gari umeinunua milioni 15 au milioni 20 au milioni 30, bei yoyote tu. Umenunua gari umeliweka pale. Safari safari safari, linapiga mtaro, linasambaratika. Lilikuwa bado jipya hilo. Sasa kiburi kitakusaidia nini? Ni heri ungemcha Yesu, ungempokea Yesu akakuokoa. Au unajitabisha kutafuta hela, hautaki kumtafuta Mungu muda wote, muda wote mpaka Jumapili kazini. Ikifikia muda wa kufurahia zile mali, umeweka akiba ndani imejaa, unapatwa na stroke. Unaambiwa zimebaki siku 2 ukate roho. Unaanza kutapatapa, nitie mchungaji aniombee. Mchungaji akija pale anakuombea kweli. Anakuombea, anakuombea, unaokoka. Ukiokoka ni faida kubwa mno. Faida kubwa mno, lakini zile mali zote zishapukutika. Umeshalipa huko hospitali wapi, hela zote zimeisha, unaanza moja. Mungu anataka umtii yeye kwa gharama yoyote. Na hapo nakuwa umepata faida kubwa sana kama ukiokoka. Sababu wengine walikuwa wako kwenye hatua kama hiyo ya kwako, wanaumwa sana kwa hali mbaya, wanaita wachungaji, wachungaji wanafika wameshakata roho. Yaani huyo tayari ameshaenda kuzimu moja kwa moja kwenye mateso, kusubiri kutupwa kwenye ziwa la moto. Sasa tunaona mambo yote ni ubatili ndugu yangu, hayafai. Mambo yote ni ubatili. Mambo yote ni ubatili na kujilisha upepo. Mstari wa 15, Mhubiri 5:15. Alivyotoka tumboni mwa mamae atakwenda tena tupu tupu kama alivyokuja. Asichume kitu chochote kwa ajili ya kazi yake, hata akichukue mkononi mwake. Ndugu yangu, kuna vitu ambavyo vinafanana kwa watu wote, uwe tajiri, uwe maskini, uwe msomi, uwe hujasoma, uwe maarufu, usiwe maarufu. Vitu hivi vyote kila moja vinampata. Cha kwanza, kila mtu anakula chakula, haijalishi ni chakula gani, huko tusizungumze, ila kila mtu anakula chakula. Uwe tajiri uwe maskini, lazima utakula, usipokula unakufa. Kila mtu lazima alale usingizi. Sasa hapa huyu inatofautiana, mwingine anakula vizuri, mwingine anakula vibaya, lakini wote wamekula. Kwenye kulala nako pia mwingine analalia kitanda kizuri, mwingine kibaya, mwingine kina kunguni, mwingine hakina kunguni, ila wote wamelala. Hata kama analala chini ya mtaro, ila amelala usingizi. Kwa watu wote wanalala. Mwingine ni tajiri, amepewa masharti, usiku hautalala, utalala mchana, amelala. Yaani issue ni kulala. Mwingine ni mlinzi, usiku halali, ila mchana analala. Au siku ya kwanza ya pili halali, anakuja kulala siku ya tatu, ila amelala. Yaani point yangu ni kwamba lazima ulale. Yaani kwa watu wote, uwe tajiri uwe maskini, lazima kila mtu aende kutoa uchafu kimtokacho. Uchafu baada ya kula, kapita muda, lazima utoe uchafu. Hiyo ni kwa kila mtu, uwe tajiri uwe maskini. Na uchafu ule unafanana, haijalishi umekula wali, haijalishi umekula samaki, Haijalishi umekula nyama, haijalishi umekula mchicha, matembele, maharage, yani uchafu ni ule ule. Uchafu ni uchafu tu. Hiyo ni kwa tajiri, ni kwa maskini. Kiburi chako kiko wapi ndugu yangu? Lakini tukio la mwisho ni kifo. Kifo ni kwa wote, kama tulivyoelezea pale mwanzoni pale. Uwe tajiri utakufa, uwe maskini utakufa, uwe msomi utakufa. Mbaya kabisa, ukifa katika dhambi unatupwa jehanamu ya moto. Tupwa jehanamu ya moto. Kwa hiyo ingekuwa heri leo ungemrudia Mungu, sababu bado unayo nafasi. Basi tusome mstari ule wa 16, Mhubiri 5:16. Hiyo ndiyo baraa mbaya sana, ya kwamba vile alivyokuja vivyo hivyo atakwenda zake, naye amefaidiwa nini? Mwenye kujitabisha kwa ajili ya upepo. Yaani watu wanajitabisha kwa ajili ya upepo. Siku zake zote hula gizani, mwenye fadhaa nyingi, mwenye ugonjwa na uchungu. Tazama, mimi niliyoyaona kuwa ndiyo mema na ya kufaa ni mtu kula na kunywa na kujiburudisha kwa mema katika kazi yake yote anayoifanya chini ya jua, siku zote za maisha yake alizopewa na Mungu, maana hilo ndilo fungu lake. Tena kwa habari za kila mwanadamu ambaye Mungu amempa mali na ukwasi, akamwezesha kula katika hizo na kuipokea sehemu yake na kuifurahia amali yake, hiyo ndiyo karama ya Mungu. Kwa kuwa mtu hatazikumbuka kwa mstari wa 20, narudia Mhubiri 5:20. Kwa kuwa mtu hatazikumbuka mno siku za maisha yake, kwa sababu Mungu humtakabali katika furaha ya moyo wake. Amina. Sasa ndugu yangu, ujumbe wangu wa mwisho ni kwamba jitenge na ubatili wote wa dunia, kubali kumtegemea Yesu Kristo, yeye atakusaidia. Yeye atakusaidia. Yeye ni Mungu mwokozi wa maisha ya watu wote. Basi hii ni sehemu ya 6, na kuomba uweze kufuatilia sehemu ya mwisho kabisa ambayo inaitwa sehemu ya 7. Hii sehemu ya 7 ambayo tunaenda kuiangalia baada ya hapa itakuwa ni ya mwisho kwa somo hili la siku ya leo. Kwa hili somo ambalo linaitwa ubatili mtupu, ubatili mtupu, mambo yote ya dunia ni ubatili na kujilisha upepo. Hili somo litaishia sehemu ya 7. Basi unakaribishwa kufuatilia hii sehemu ya 7. Lakini pia kama hujafuatia sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, fuatilia. Kwa hiyo kwa ujumla zitakuwa ni sehemu 7. Kwa hiyo unashauriwa ufuatie sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita na ya 7. Kwa hiyo ukimaliza hapo, kuna siri nyingi sana Mungu atakuwa amekupatia. Basi Mungu akubariki sana. Nikuombee. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa neema yako uliyowapatia watu hawa. Pokea sifa na utukufu Bwana Yesu Kristo, kwa maana unaweza yote. Komboa maisha ya watu hawa Bwana Yesu. Komboa nafsi zao. Kila moja aliyekubali kusikia ujumbe huu apate neema kurithi uzima wa milele. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amina. Mungu akubariki sana uliyekubali kusikiliza ujumbe huu. Basi Baba, katika jina la Yesu ninaomba ulinzi wa Roho Mtakatifu, ulinzi wa Roho Mtakatifu katawale katika maisha ya watu hawa. Damu ya mwana kondoo ikawafunike. Ninaamuru damu ya Yesu ikaingie ndani ya moyo, ndani ya nafsi, ndani ya roho, ikawe ni kitambulisho cha wokovu katika maisha ya watu hawa waliosikia ujumbe huu. Ili Bwana Yesu, kila mmoja aliyesikia ujumbe huu asipotee hata moja. Naweka muhuri wa Roho Mtakatifu ndani ya moyo, nafsi na roho za watu hawa ili wapate wokovu wa kweli. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amina. Mungu Akubariki sana. Yesu Kristo akubariki sana. Amina.